Washikadau wa maswala ya sayansi wanakongamana katika kaunti ya Nakuru ambako wanajadili maswala ya hali ya anga. Ruth Sarmoi yuko kule na anazungumza na wataalamu hao. Ruth, tunaungana naye moja kwa moja bila shaka kutoka kaunti ya Nakuru. Hebu tufahamishe wanasemaje kuhusiana na hali ilivyo humu nchini. Kiangazi kimekuwa kingi, kuna pengine suluhu?
Naam, Nika, kwa sasa hatuwezi tukazungumzia suluhu, lakini kwamba mkutano huu umewaleta watu wengi wakiwemo mabalozi, wanasayansi na wengi tu wameweza kufika hapa na watatueleza kwa kina ama tuweza kufahamu kwa kina kile ambacho limewaleta hapa. Kumbuka lengo kuu la mkutano huu ni kutafakari mambo yaliyofanyika hapo awali na kujua kupata mafunzo ambayo yanaweza kufahamisha siku za hapo baadaye na kuweza kuboresha hali tu na ya maisha ya Wakenya na ulimwengu kwa jumla. Kumbuka kwamba mkutano huu pia unafanyika siku chache tu ama miezi chache baada ya kukamilika kwa mkutano wa COP27 ambapo Wakenya walikuwa na ama nchi za Kiafrika zilikuwa zinazungumza jinsi ama zilikuwa zinapendekeza masuala ya kupunguza athari za zinazoathiri nchi na vile vile kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na mbinu ama mienendo yanayoweza kuendeleza maisha kwa urahisi. Kwa hivyo tutazungumza tu na Daktari Philip Osano aweze kutufahamisha zaidi. Karibu hapa kuhusiana na malengo kuu ya mkutano huu. Tueleze katika mkutano huu ni yepi ambayo mnatarajia kujadili zaidi ama ni makuu mambo yepi ambayo mmeipa kipaumbele katika mkutano huu?
Asante sana. Kwanza ni shukuru Ministry wa Foreign Affairs and Diaspora Affairs sababu hao ndio wameitisha mkutano huu, na washa hili ndio washa la kwanza kabisa kuwajumuisha mabalozi ambao wameshamaliza kazi yao ambao tunawaita retired na former ambassadors. Na kini cha washa hii ni mambo matatu. Ya kwanza ni kupata sana sana masuala ambao hao mabalozi, sababu tuna mabalozi kama 30 ambao wamekuja hapa. Hawa mabalozi wamekuwa wakiwa wanajihusisha katika mambo ya ambayo tunaita environment diplomacy, manake ile mambo ya kushughulikia mambo ya mazingira katika United Nations, Umoja wa Mataifa, na katika uhusiano ambao ziko kati ya Kenya na nchi zingine, na tuna masuala mengi ambao wanajadiliana. Tukumbuke kwamba mambo ya mazingira ilijadiliwa kwa mara ya kwanza katika Umoja wa Mataifa mnamo miaka wa 1972, 1972, katika washa ambayo ilikuwa inaitwa Stockholm Conference. Kwa hivyo kutoka wakati huu hadi sasa tumekuwa na mabalozi wengi katika Kenya na wote wameshughulikia. Tunaona kwamba Kenya saa hizi iko katika imepiga hatua mbele sana katika kupatia uongozi kwa dunia ya mambo ya mazingira na kwa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo tunataka tujue kwamba ni experience ambayo alikuwa nayo ili isaidie kwa wakati huu tukiendelea.
Samahani mtazamaji, picha ya Ruth pale imekufa ganzi, lakini bila shaka ni taarifa ambayo anazidi kuifuatilia hapo baadaye. Atakuwa anatupasha kina zaidi ni yapi ambayo yamejadiliwa katika mkutano huo pamoja na hata kupata suluhu.